Oh. Tayari mara hii nakuja shoga yangu, namalizia tu ile hotipoti, sawa? Haya, nakuja. Mwenzangu, ngoja niwahi tena vioshe hivyo nimalizie hivyo vyombo. Haya shoga yangu, ndio nishafika. Jamani, yani umechelewa kabisa kuniita shoga yangu. Yaani we naye jamani. Haya bwana, ndio hivyo, mchelewa mwana kulia ulia mwenyewe.
Wewe Koko, uko wapi mke wangu?
Be! Nakuja mume wangu.
Jamani.
Na we naye?
Sasa wewe asubuhi tu hivi ushaenda kwa jirani. Mke wangu, vipi umeacha mavyombo hapo?
Na we mume wangu, si unajua tena mwenzio ugonjwa wangu.
Hata kuacha umeniandalia maji ya kusugua nani kusukutua kidogo.
Si haya hapo umeshachukua, kuna shida gani?
Sawa mke wangu. Malizia basi vyombo hapo mke wangu.
Kabla ya kumalizia vyombo mume wangu, naomba ukae hapo chini kidogo mara moja tuongee.
Tuongee sio? Basi ngoja nimalizie kupiga mswaki kidogo.
Utamalizia baadaye.
Sawa. Mke wangu na wewe naye. Sasa asubuhi tu hiyo ushaenda kwa jirani. Niambie sasa mke wangu mzuri.
Yaani mume wangu, kilichonipeleka huko kwa jirani na kinachonipelekaga kila siku, wewe ukijui tu.
Sasa nitakijuaje wakati hujawahi kuniambia?
Na hii mume wangu wewe naye unasahau. Sijui unaitaga kideo ile, kideo ile.
Kuhusu hilo swala la kideo. Sawa,
Nishakwambia kabisa.
Ndio umeona nini sasa kwenye kideo?
Ule wimbo wako lolonifundishaga ule, omwana wange nkema, omwana wane kasumba kasumba.
Ayombako na hene na hene lolo.
Ndo alikuwa anaupiga huko. Mwenzangu akaniita jirani, ndo nikaenda kuangalia.
Ndio ukaenda kuangalia sasa.
Sasa mume wangu sikia. Mume wangu, wewe unaonaje na sisi tununue ya kwetu tuweke humo ndani tuwe tunaangalia hicho kideo? Sio naongea na wewe unajitafuna unaangalia pembeni huko.
Sawa mke wangu, lakini sasa lazima hilo ni swala la kufikiria. Lakini sasa tutanunuaje hicho kideo wakati pesa ndo hatuna ndani humu?
Hii mume wangu, wewe kila siku mwanamume unahangaika. Kweli unakosa hela ya kununua kideo kweli? Mkeo unaenda kuangalia huo mziki na upenda kweli unaenda kuangalia kwa jirani?
Kweli hilo swala linaniuma kidogo mke wangu, lakini sasa tufanyeje?
Mume wangu jipige pige na umo kwenye mifuko, kwenye vimfuko mfuko vyako huko ndani labda unaficha ficha.
Mke wangu, sikiliza nikwambie, unajua ninavyokupenda Koko. Eh? Ukweli humu ndani ndo sijui sasa hicho kideo kinauzwaje, lakini humo ndani nina pesa, yani haizidi shilingi 7,000 humo ndani. Jana nilivyoenda bia kunywa baa kidogo, eh? Nilienda nikaenda bia nikanywa baa kidogo, nikabaki na hiyo.
Ushaanza. Umeenda tena? Ndio maana urudi hapa. Mimi nidhani mwenzangu umepewa ofa, kumbe umeenda kununua.
Hamna, yani kwamba nilivyopewa ofa sasa huko. Unaona mke wangu, nikawa nimebaki na hiyo 7,000. Eh.
Mume wangu, na mimi ilikuwa inaniuma kweli kwenda kwa Jirani kuangalia hicho kideo.
Ni kweli mke wangu, ni kweli.
Nikawa nikipata vimia, 200, 500, 1000 na vitunza. Ila nyingine imemkopesha Mashura, ila jioni hii nikimaliza hapa kuosha vyombo naenda kuifuata huko huko ili kesho mwenzangu huamka asubuhi mjini.
Wewe mke wangu Koku. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi kesho naenda mjini?
Uende mjini mume wangu.
Ah! Kweli umejipanga Koku mke wangu. Unaona sasa? Ngoja nikwambie kitu kimoja mke wangu. Wanasema bora ukosee mengine yote lakini usikosee kuoa. Yaani kwako sijakosea. Usikosee kuoa, kosea mengine yote. Ndio maana nikakuoa mke wangu.
Uende ukishasikia mjini wewe.
Ah, wewe mke wangu ngoja tena leo nisugue meno mpaka yawe meupe sasa. Umeona sasa?
Haya bwana.
Hey.
Haya.
Baba sina ngoi.
Nakuita nako
Yaani wewe Koku.
mjini huko anajiandaa muda wote huo. Mume wangu.
Naam Koku.
Jamani, utoke huko ndani?
Ndo nilikuwa namalizia sasa nakuja.
Ndo utoke basi, muda unaenda. Hiyo kideo tutaiona saa ngapi?
Haya mke wangu.
Niambie sasa maajabu.
Ndo nimeshajiandaa sasa kila kitu.
Subiri kwanza mume wangu. Subiri.
Nimependeza.
Sasa mume wangu, ile wiki si uliniletea mimi niwe navaa jamani.
Sasa mke wangu, kwamba wigi la kwako na mimi siku moja nikaendea mjini. Eh?
Yaani mume wangu umetia fora. Na waonaga watu wanaenda mjini kwenye kideo lakini sijawahi kuona.
Unaona wanavyokuwa wamependeza.
Kitana changu, pochi yangu, wigi yangu nao unaenda umevaa.
Sasa mke wangu, niende kuwazima kwa jirani wakati vitu vya kunifanya nipendeze humu ndani vimo. Eh? Mke wangu wewe naye, hapa ninaenda mjini ujue. Taenda kukutana na wale wanaita masorobiro.
Haya bwana,
Wanahitaji sijui.
ndio umeshaamua mume wangu. Ngoja nikupe hizo hela.
Sawa mke wangu.
Mume wangu, kideo hicho kideo.
Kideo naleta. Wewe mke wangu.
Wanahitaji kule kwa jirani.
Wanaita nani? Si ndio hivyo kideo sasa.
TV.
Ah, ndio hiyo TV sasa.
TV.
Kwa napoenda dukani, hebu subiri nisije nikasahau.
TV.
Nawaambia
TV.
nataka TV.
TV pale kwa jirani wanaitaga. Waambie pale kwa jirani wanaitaga TV.
TV. Sawa mke wangu Koko.
Hela hii hapa. TV. Ole wako sasa.
Wewe hauna kamfuko nikazifunga hizi hela. Sije nikazipoteza.
Kwenye pochi.
Ah.
Jamani mwanamume huyu.
Sawa mke wangu. Mimi naenda mjini sasa.
Angalia magari.
Nikifika mjini nataka TV.
TV.
Sawa mke wangu.
Angalia magari.
Lakini mke wangu kuna kitu nimekisahau sasa.
Jamani na wewe naye.
Yaani mke wangu ujue sasa hapo ndo naenda mjini.
Magari.
Nitaangalia magari, nitaleta TV.
TV. Uje nisimulie na wazungu huko.
Wewe acha mimi, si unajua kichwa changu sasa kilivyokuwa na nani. Kila kitu nitakusimulia hapa.
Haya kwa TV.
Nitaleta TV mke wangu usijali.
TV.
TV naileta mke wangu.
Haya kwa heri, kwa heri.
Ndio.
Hatimaye nakuja kupata TV. TV jamani. Kila kitu.
Hakurudisha tena. Kwa hiyo wewe na sasa grupu lako wanauleti kweli na Rwanda mrefu.
La kufanya nini? La kuliwa. Tundu moja la kula,
Tundu moja la kuliwa. Umeliwa.
Sasa
Tundu moja la kula,
tundu moja la kuliwa.
Tundu moja la kula, tundu lingine la kuliwa.
Ah. Weka hela, weka hela. Tatizo liko wapi kijana?
Tapanda simu.
Shija, njoo. Njoo.
Tunapiga hela hapa.
Njoo Shija. Njoo.
Tundu moja la faida, tundu moja la hasara.
Weka hiyo 2,000 tunapiga 5,000.
Mwenyewe macho yako.
Weka 2,000 tunapiga 5,000.
Yes.
Dogo leo unakula mpaka basi.
Asante.
Karibu sana. Mzee inaitwa na nikaona. Nani? Na nikaona.
Nikaona.
Tundu moja la faida, tundu moja la hasara.
Hasara.
Sawa? Hapa kuna matundu mawili.
Sawa.
Hakikisha tundu la kula ndo hili hapa.
Hili hapa hili.
Hili hapa ndo la kula lenyewe.
Sawa.
Tundu moja la hasara, tundu moja la faida.
Twende babu.
Unatoka nyumbani masikini alafu unarudi nyumbani tajiri.
Wewe.
Weka hiyo 5,000. Tunapiga Piga mwanangu.
Piga 5,000 hiyo. Hapa.
Subiri mwanangu kwanza, nini mbona mnakuwa na wengi?
Subiri.
Lete hela hiyo. Umeona? Tumeweka 5,000 tunapiga 10,000. Weka hapa tupige.
Kwa hiyo subiri kwanza kidogo hapo. Huyu dogo kaweka hiyo shilingi 5,000.
Kaweka 5,000.
Kaweka 5,000.
Kwa hiyo sasa ndio mmempa 10,000 sasa.
10,000.
10,000. Yaani ukicheza kama hiyo 10,000.
Yaani kapata faida 5,000. Kaweka 5
Akisema anacheza 10,000
Yaani mara hii tayari amepata faida.
Faida.
Wewe kama unayo piga weka hapo. Kama unayo Unayo.
Weka unayo weka, jabati yako hapo.
Weka hela wewe mzee utoke na mamilioni hapa.
Wewe.
Milioni hapa watu wanatoka nazo.
Weka hela.
Sawa.
Tunaongea kidogo sasa tukapiga 5,000.
Subiri sasa kidogo hapo. Wewe.
Mpe dogo ajaribu.
Mimi kwetu mama Shimpe huwa nina bahati nikikantamiza nimekantamiza.
Wewe.
Mpe subiri sasa kwanza hapo.
Umeona sasa? Subiri kidogo wewe.
Tunakuogotea hiyo, tunakuogotea, hamna shida.
Wewe unamuokotea nani wewe?
Wewe sogea basi niye tulizeni, angalia kuna mtu kaja kucheza.
Kaa pembeni. Kaa pembeni nipige pesa wewe.
Piga piga piga. Piga hela, piga hela.
Piga hela mzee.
Piga.
Sasa halafu sasa nto subiri kwanza nifunke.
Hiyo hamna shida hata ukiweka.
Wewe unashika begi langu wewe.
Haina shida. Haya. Haya.
Shika kwanza jiti hiyo.
Tundu la kula hili hapa. La faida.
Naliona vizuri wewe, usije ukaniletea nani sasa.
Buku kiweka unakula buku mbili. Umeona?
Safi sana.
Umeona?
Umeona sasa?
Leta buku sasa tukue buku mbili.
Ndio hilo sasa.
Sasa
Wewe!
Mzee umeanza vizuri ujue.
hapo narudi na milioni hapo. Yaani hapo.
Yaani katika maisha kati ya watu ambao wameanza kukomaa maisha ni wewe.
Sasa hebu tuendelee sasa, kandamiza hapo.
Tunaendelea mzee.
Wewe usije nakuwa nakula naweka sasa.
Umeona lakini au nianze upya?
Anza upya wewe, usiniletee ujanja ujanja.
Haya, naanza upya. Tundu la faida hili hapa. Tundu la hasara hili hapa.
Sawa, endelea.
Hii inaitwa nani kaona?
Wewe endelea kukunja.
Nani kaona mzee umeona?
Mimi nimeona.
Mzee umeona mzee?
Ameshaona, ameshaona.
Mzee umeona?
Mzee anataka toke na mamilioni.
Haya,
Cheza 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 mzee.
Wewe. Safi sana. Sasa mimi nimekwambia, mimi nimetoka Mama Shimpe, wewe unani.
Sasa tunaona.
Sasa mzee, sikia sasa. Au sio? Sasa unaona umeanza kula ndogo ndogo, umekula nyingi. Hapo ungekuwa umeweka 10 10 5,000 ngapi? Ungekuwa na mihela mingi.
Ungekuwa na mihela mingi.
Ndo nimeanza sasa.
Angalia una shilingi 3,000.
Ndo
Weka.
Weka hata kubwa kubwa ngapi hiyo weka.
nimeanza. Wewe subiri kwanza nihesabu vizuri.
Twende tano tano.
Halafu wewe mtoto, hebu sogea kidogo huko. Sije kusogelea kwenye pesa sasa.
Weka kubwa kubwa hizi ndogo.
Weka zote hizo napiga 5,000.
Wewe subiri, tulia kwanza kidogo.
Twende tano tano au sio? Twende tano tano.
5 5.
Tano tano inakuwa barida kidogo sio?
Fresh.
Hivyo.
Twende 5,000 5 eti.
Tano tano. Tano tano.
Sawa, hamna shida.
Tano tano mzee.
Hamna shida. Ehe, tuendelee na kazi sasa.
Tunaendelea, tunaendelea.
Tunaendelea, tunaendelea.
Narudia.
Rudia hapo kidogo. Sawa, hamna shida. Sasa hapo kidogo. Wewe. Nipe changu sasa.
Sasa huyu mzee namwaminia. Huyu mzee ni hatari. Namwaminia.
Mimi noma sana.
Weka nyingine. Umeelewa?
Weka nyingine, weka 10.
Weka nyingine ili ukomboe hii hapa.
Weka ili ukomboe hii.
Oya, tusikilizane basi, mbona mnakuwa na wenge?
Kwa maana sasa sikiliza.
Mimi si ndio namwambia mzee au sio?
Hapo.
Sasa tulieni basi.
Sasa kwa hiyo nikiweka 5,000 nyingine.
Weka 5,000 ukomboe hii hapa. Au sio? Mzee umesema unatokea Shimbe?
Nimetoka Mama Shimpe huko.
Shimbe. Hapa hapa Bukoba.
Hapa Bukoba nimekuja kutembea mjini kidogo.
Shimbe la Bukoba. Safi kabisa. Yaani hapa ndio umekutana na watu wa
Anza kwanza tena upya. Silete ujanja ujanja wako hapo. Ninapoweka hii nakomboa na ile ya kwanza alafu tunaanza.
unakomboa hii. Unakomboa ya kwanza. Sawa.
Tunaanza tena nyingine.
Alafu mzee amekuja na ngekewa leo. Nzuri kinyama. Mbona hujaweka sasa? Weka chini kwanza. Unang'ania mzigo wa nini? Weka hapa hela tujue kwanza.
Hii naweka
Weka hela.
Weka pembeni.
pembeni ni kwa ajili ya kukomboa hii sasa.
Ukila tunaweka hapa, tunahamishia hapa.
Sawa. Sawa. Nimeshaweka sasa. Mimi huwa sikosei mimi.
Yes.
Usilete ujanja, kunjua vizuri.
Ah.
Wewe.
Na hii hapo.
Mzee. Sasa unajua mzee hapa. Hapa naona sijui kuna mtu amekuja hapa ana mkosi wake au sio? Kwa hiyo we dogo, hem toa tumbo kwanza. Mpe muda mzee. Mzee, komboa hii hela. Komboa hii hela.
Mimi namsaidia.
Bana, umesema kwamba kuna mtu amekuja na limkosi lake. Hebu muondoe kwanza huyo sasa.
Ndio maana
Mimi huwa sina bahati mbaya bana. Hebu muondoe huyo sasa mwenye mkosi kwanza.
mzee kausha kausha mzee.
Ameshaondoka.
Ameondoka.
Ameshaondoka. Kausha.
Mzee.
Mzee usikate tamaa.
Tuchange, ongeza hapa na 3,000 tuweke hapa tushinde.
Sasa tumeshaliondoa sasa hilo lenye mkosi, si ndio?
Nimeshaondoka. Mzee hapa wanasema hivi.
Haya, weka hapa mzee.
Sawa? Wanasema hivi kukata tamaa ni dhambi. Usitende dhambi ya kukata tamaa hata siku moja. Cheza komboa hela.
Kweli kweli kabisa.
Cheza komboa hela mzee.
Mzee changa hapa.
Sawa?
Sasa naweka 10,000 ili nikomboe zote sasa.
Zote.
Zote zinaondoka.
Hamna shida.
Zote zinaondoka.
Hebu anza upya sasa kukunja. Wewe unaniletea ujanja. Mimi Mama Shimpe nilikuwa napiga ngumi. Sawa? Kunjue kwanza, ehe, endelea sasa.
Umesema nikunjue, si ndio?
Wewe mara ya kwanza sikuangalia vizuri. Sasa usubiri kwanza niangalie. Haya sasa kunjua.
Namletea nani uchanja?
Umeiona hiyo?
Sawa hapo sasa nimekuelewa kidogo.
Nimekunja.
Sasa hapo sawa sasa. Naona vizuri hapo.
Unaona? Ha?
Kunja vizuri sasa. Mimi napiga hela yote hiyo naenda nayo. Naona sasa. Wewe ukunjua vizuri vile tulivyoambizana sasa. Kwamba nikishinda unanipa cha kwangu.
Mzee, ongeza 10,000.
Ah, bwana mimi hapa siweki sasa.
Unasemaje?
Yaani siweki hela. Mimi sinaga mkosi bwana.
Oya mzee. Oya.
Sinaga mkosi mimi.
Hebu leta hiyo tena.
Msubiri kwanza sasa.
Nimecheza mwenyewe.
Sasa sinaweka, subiri tulia kwanza kidogo.
Au unasemaje?
Naweka hela hapo.
Leta hiyo hela.
Subiri sasa niweke.
Toa hiyo hela wewe, vipi wewe? Achia hiyo hela.
Wewe bwana hapo sasa huo ni wizi sasa.
Oya kausha basi.
Wewe
Leta hiyo.
Wewe mdogo wangu wewe, mdogo wangu.
Wewe utakuzingua.
Oya mzee, unaweza ukaondoka au sio?
Potea hapa.
Wakati unakuja kucheza hakuna mtu aliyekuita, umeelewa?
Sasa namkopa nao wewe, huu mkoba wa mke wangu. Wewe.
Achia mkoba, achia mkoba wewe.
Unaona brother, unaona brother sasa.
Yaani tulia mwanangu, acha wengi.
Sasa tulia. Sawa brother, sawa brother. Ya, sasa na viatu mnachukua.
Toa shati huyo.
Sasa na mimi sasa na sasa sinawapa sasa.
Oya kausha basi mshikaji. Wewe kausha. Kausha basi. Kausha mwanangu wewe vipi? Oya biashara watu baba kausha basi. Oya kwa shati.
Haya bwana, na chukua sasa.
Oya tunaongeaje hapa?
Chukua sasa.
Tunaongea lugha ya taifa.
Aha, sasa na hiyo bwana wewe. Haya.
Ah, fua.
Wewe hata kofia ya mke wangu bwana.
Sepa.
Sasa wapi?
Sepa. Sepa.
Sasa yero nikamata nisije nikaua mtu mimi. Nikamata nitamu. Wewe nishike, nishike. Taua mtu mimi hapa. Sasa narudi mama Shibu. Na nitakumwambia nini mke wangu sasa? Koko alivyokuwa mkorofi sasa. Tena wanasema bora ukosee mengine kuliko kukosea kuoa. Nimeoa li mwanamke libaunsa. Sinaenda kunitandika sasa. Lakini nimepata wazo sasa. Kama wale wameweza mimi nashindwa nini? Simtaji ninao sasa. Bora tu niende na mimi nikachezeshe huko. Unaweka 500 unapata buku. Walikuwa na kadude fulani hivi.
Karibuni, unaweka 500 unapata. Wazo nimeshalipata. Ndio utaratibu wa mjini sasa huu. Watanikoma leo. Lazima nipige pesa. Kwani wao wanaweza wana nini bana? Nifuateni tu. Nifuateni tukapiga hela. Wewe, nani aende kupigwa na kopo hapa? Tena sasa kama hapa ndio safi sasa. Safi tu. Anayeweka wa kwanza ndio huyo huyo sasa naanza naye. Karibuni karibuni. Unaweka 500 unapata buku hapo. Nimekuja na begi la pesa kutoka kwa Mashimbe. Sasa umeona? Brother karibu. Wewe brother njoo hapa karibu. Unaweka buku nakupa buku mbili. Jamani, jaribu bahati yako, jaribu bahati yako. Yaani nimekuja na pesa kwa ajili yenu watu wa mjini. Karibu brother, njoo. Safi sana. Nabidi kujiamini namna hiyo brother. Umeona sasa? Wewe shika ujaribu bahati yako sasa. Umeona? Yaani hebu angalia vizuri sasa. Angalia. Walikuwa wanafanya unaona? Hapa umekula. Sawa? Nakunja sasa. Nakunja. Nakunja. Unaona?
Subiri kwanza brother, subiri kwanza. Kwa hiyo nikiweka hapa nikiweka hapa katikati tunakula, nikiweka huko pembeni.
Aha. Sawa.
Okay, alright,
Una pesa lakini? Hamna shida sasa. Haya. Jaribu bahati yako sasa.
Nakuja hapo.
Umepigwa sasa, leta pesa yako sasa.
Nilikuwa najaribu tu brother mimi.
Sasa ondoka. Ndio nyewe mnajifanya wa mjini, hamna hata pesa. Eti sharobaro sasa. Wewe mimi naita watu wenye hela yao hapa. Haleluya, Bwana anasema weka pesa upate pesa. Nimetoka Mama Shimbe kwa ajili yenu. Sije nikakosea sasa. Brother hapo. Nyie ndio nilikuwa nawasubiri sasa watu wenye pesa zao. Unaweka 1000 unapata 2000. Unaweka 3000 unapata 6000. Unaweka 10,000 unapata 20,000. Jaribu bahati yako brother. Njoo usiogope brother, njoo. Watu kama wewe ndio mnastahili sasa hapa. Unaweka shilingi 3000 unapata 6000. Ndio hivyo, karibu sasa. Unaona? Hili tundu ni la bahati. Ukiweka hapa umekula. Angalia sasa nakunja. Nakunja mara moja. Sijui mnaona vizuri. Huu ni mkanda. Sawa? Macho yako ndio bahati yako. Ukikandamiza katikati nakupa chako. Tuko vizuri. Umeangalia vizuri brother. Jaribu bahati yako sasa. Jaribu bahati yako. Tundu la kula umeona mwenyewe wakati nakunja. Uko vizuri sana, weka pesa. Weka pesa nikupe pesa. Weka pesa upate pesa. Weka yoyote, 100,000, 500,000, 20, hamna shida. Weka hela upate hela.
1000 nakula shilingi ngapi?
1000 unakula 2000. Woga wako ndio umaskini wako.
Ukicheza mara 10 ndugu yangu.
Umetajirika. Mimi naenda Usukumani nikiwa maskini, wewe unabaki na pesa yako.
Haya.
Haya, sasa hapo ndo nakunjua. Subiri kwanza. Watu wa mjini najifanya wajanja sana.
Sikia. Wewe weka hela yako hapo.
Wewe usijali, pesa ipo nyingi sana. Si umenipa 1000 nakupa 2000.
Kwa kila unampa buku mbili.
Nampa buku mbili.
Poa.
Sasa hapo nakupa shilingi 2000. Msubiri kwanza sasa tujaribu tena bahati. Brother cheza, jaribu bahati yako.
Mimi naweka buku tulia kwanza, sasa na buku mbili yako. Mimi naweka buku mbili nyingine. Kwa nikiweka buku mbili nikaa
wewe unapata 4000, wewe anapata 2000 yake.
Weka weka.
Umeona?
Ndio nimeona.
Unaona vizuri?
Ndio.
Unaangalia vizuri. Humu hamna uchawi. Sawa?
Ah, cheza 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 cheza
Eh.
Wewe bwana, wewe zungusha.
cheza.
Sawa.
Unamdai buku mbili.
Umeona sasa?
Ndio napaona.
Umeangalia vizuri.
Ndio.
Eh.
Panaonekana, panaonekana.
Eh, sogeni wengine. Woga wako ndo umaskini wako. Haya sasa weka.
Kwa hiyo nikipatia nakula.
Ah, 2000 yako na kuongezea nyingine.
Sure.
Ah.
Ngoma hii hapa. Hey, kitu. Poa.
Kwa hiyo hapo 4,000 na 2,000 6,000.
4,000, 6,000. Ah, leo tunatajirika. He.
Sasa tunachanga hii hela.
Tumeongeza mtonyo hapo wa kutosha. 4,000 hapo.
Haya, kunja tena, kunja tena, kunja tena. Sasa hiki ni mimi. Kunja tena.
Ah, sasa subiri kwanza kidogo hapo.
Kunja tena mtu wangu. Kunja tena. 4,000 hapo. Kwa hiyo shilingi ngapi tunapata?
Hamna shida. Hapa 4000 mnapata 8,000.
Twende.
Twende kazi.
Twende.
Eh, twende kazi.
Twende.
Makini mwanangu, makini.
Twende kazi.
Hapa. Vuta hiyo ngoma.
Eh, umeliwa. Umeona sasa?
Oa.
Eh.
Oa, tulia, tulia.
Ah, ngoja kwanza sasa si. Hebu wewe ulikula shilingi 1000.
Oa, sikiliza, unakutaje mkanda nani mmoja bana.
Oa, tulia basi, nenda taratibu. Oa, nenda taratibu. Leta mtonyo mwanangu. Leo mtonyo mwanangu. Nataka tuchezee akili, si ndio? Nataka tuchezee akili, si ndio? Buku ngapi tulikuwa tunamdai? Buku 6 tumekula na
Ah, mnanidai buku sita wapi bwana? Mnaniletea ujanja wa mjini bwana.
Hivi unajua kama hili game, unajua kama hili game tumeshinda?
ndio, timize hapo tunakuchezesha basi hata.
Hii ya mwisho umenitapeli.
Oa, sikia.
Wapasa tunataka kusema
Hili buku nalikumbuka.
hilo buku ni tulimwachia mwanzoni.
Sasa si ndio hiyo hela yako bwana.
Walete pesa basi mwanangu, tuna mambo mengi ya kufanya.
Ngoja kwanza niwaambie. Unajua nyewe kwanza mmependeza sana, sawa? Ngoja nikwambie, ili kemu la mwanzo hilo, sawa? Ndio hilo buku sasa nimerudisha, sawa? Hilo kemu la mwisho nimeshinda.
Oa, unatufahamu vizuri sisi? Unatufahamu vizuri? Hebu sogea hapo. Unatufahamu vizuri? Leta mtonyo, leta.
Ah, sasa brother ndo.
Leta pesa hiyo. La, potezea time. Mtonyo unao unatupotezea muda mwanangu.
Sasa sina pesa.
Da.
Haya. Haya sasa wewe ndio unanipiga mpaka mtaa wa Kariakoo.
Wasikia?
Haya sasa. Haya sasa ndio nawapa sasa.
Ah, toa hiyo.
Leta mtonyo huo.
Tatizo nini sasa?
Ndio pesa.
Leta hiyo pesa.
Ah.
Leta mtonyo mwanangu, usicheleweshe sana.
Oa, faster.
Haya.
Faster.
Potezea time.
Angalia, angalia.
Haya sasa natoa sasa. Haya sasa tunaenda kuuza shamba mama. Sasa subiri sasa. Nawapa sasa pesa. Sina pesa. Ah! Wewe. Aya. Oh, man. Aya. Wewe. Aya.
Oa, tulia.
Aya, aya, chukua.
Oa, faster, faster, faster.
Oh, kwa hiyo kumbe ulikuwa una mtonyo unazingua tu
Angalia kuna pesa humo, kuna pesa. Angalia kuna pesa humo. Wewe takutandika, takutandika.
Hamna mtonyo wote huo mwanangu, hamna mtonyo hata kidogo.
Nirudishie basi hata kofia ya mke wangu.
Tulia hapo.
Kumbe una mtonyo tu unababaika tu. Hiyo suri itakutosha mwanangu, shika neno.
Nirudishie basi kofia ya mke wangu basi. Ah.
Sep.
Aya.
Mwanamke alivyokuwa mkorofi sasa. Naenda kumwambia nini sasa? So kwamba naenda kuongezewa dozi sasa zaidi ya zile ambazo nimepigwa huko mjini. Au nisiende? Za hapa mke wangu.
Za hapa nzuri. Vipi mna? Hem, kwanza nisimame nikuangalie vizuri.
Yaani mke wangu wewe kwanza nikaribishe ndani, mambo yote nitakuelezea humo ndani. Yaani nimeshapigwa huko mjini. Nimekutana na vibaka huko wanapiga, yani wale sijui ndoa kina Jet Li, yani mimi ndo, yani nilikuwa nayaona kwenye TV, sasa nimeenda kukutana nayo live. Umeona sasa ulichonifanyia mke wangu? Bora tu ungeenda wewe.
Hivi mimi naomba nikuulize. Umeenda mjini kununua nguo za kike ili uje umevaa au sikuelewi?
Kwani nguo ya kike ipi?
Huoni kama hii nguo ya mwanamke kabisa, hii nguo ya mwanamke, huoni kama ni nguo ya mwanamke hii?
Sasa mke wangu twende ndani basi nitakuelezea sasa.
Twende ndani, unataka unipe maelezo hapa. Hicho kideo ulichoenda kununua kiko wapi?
Sasa mke wangu nimeshakwambia vijana kule wanapiga za Jet Li, wamenyang'anya hela zote yani nimebaki.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Yaani mke wangu mpaka nguo zote wamechukua.
Ishia hapo hapo. Usitake kunitania. Kama una rafiki yako yule mlevi mlevi mnakunywa wote pombe huko, unataka kunionyesha sijui ni zawadi, uniambie mapema.
Yaani hela iliyobaki kidogo mke wangu nimenunua hii nguo kwa ajili ya kujistiri mke wangu.
Aya, hiyo hela yangu iko wapi?
Ndio hivyo. Yaani hela ndo wamechukua sasa hiyo.
Mungu wangu, Mungu.
Sasa mke wangu baada ya kunihurumia mimi mme wako, twende ndani angalau nikande kidogo. Yaani mgongo haupo amesha ufunga.
Na ni bora umejirudisha mwenyewe na ujui uchungu gani nimepata hiyo hela na nimeitoa wapi, nimeinyenyekea vipi? Najinyima mwenyewe ili nipate hela mimi ninunue kideo nishindwe kwenda kwa jirani. Wewe unafaidi unaenda huko na ushamba wako wote kijijini unapeleka huko unaibiwa hela.
Sasa mke wangu mambo yote hayo umeyatoa wapi ya ushamba? Mimi nakwambia wale jamaa ndo wanapiga sijui nini. Yani kwa kweli. Twende ndani mke wangu nikande kidogo.
Twende ndani, twende ndani ukaniambie. Haiwezekani mimi. Twende ndani, twende ndani.
Mke wangu nisamee basi. Yaani
Hapana. Acha ushamba mwanaume.
mke wangu umenipiga mpaka. Yaani mke wangu haya nifungulia basi kidogo. Haya nifungulia kidogo sasa. Mke wangu sasa. Hebu subiri. Haya nilikuwa najivunia kuwa mwanamke basi. Haya mke wangu jamani mke wangu. Haya mke wangu
Kila siku nakwambia mwanaume
wewe nini?
naenda mjini ngoja nasema utarudi. Utarudi utaniambia hela zangu mezo. Wewe nikosa kideo utarudi nakwambia. Hivi unaanzaje? Sijui nikusubiri hapa hapa mlangoni. Hapana, ngoja hasira zangu nikazimalizie ndani. Mungu wangu.